Inawezekana hiki ni moja ya kipindi kigumu sana kwa watu wa Yemen baada ya ripoti ambazo zinatajwa kuwa zaidi ya wahamiaji 60 kutoka Afrika wafariki baada ya boti kupinduka. Zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba takribani watu 160 kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa siku ya Jumapili. Chombo hicho kilizama katika jimbo la kusini mwa Yemen la Abyan na miili 68 imepatikana. Mkuu wa shirika kimataifa la uhamiaji nchini Yemen, yaani IOM, aliambia moja chombo cha habari ambacho kilikuwa kimetoa taarifa hiyo. Alisema watu 12 wameokolewa na makumi ya wengine bado hawajapatikana. Wengi wa waathirika wanaaminika kuwa raia wa Ethiopia, ilikuwa imesema IOM, ambayo imelitaja tukio hilo kuwa la kuhuzunisha zaidi kwa kutokea nchini humo. Yemen inasalia kuwa njia kuu ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika wanaosafiri kwenda mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kutafuta kazi huko. IOM ikikadiria kuwa mamia wamekufa au kupotea katika ajali kama hizo katika miezi ya hivi karibuni. Mkuu wa IOM Yemeni, Abdusattor Esoev, amesema boti hiyo ilikuwa imebeba wahamiaji karibia 157. Yemen ni nchi maarufu ambapo wahamiaji wengi waliokata tamaa wanaoelekea kaskazini mwa Saudi Arabia hupita ili kwenda kutafuta fursa bora zaidi za kimaisha. Bana, hii ni moja ya habari mbaya sana ambayo tunaona kuiripoti katika siku ya leo, ikiwa watu 60 wamepoteza uhai, lakini kinachofanya ni kuingia katika idadi kubwa sana kwenye boti kwa pamoja. Lakini inatajwa kuwa hali ya hewa nayo imesababisha kwa kiwango kikubwa kuweza kusababisha hiki ambacho kinaenda kuripotiwa siku ya leo hadi kuweza kupoteza uhai wa watu 60. Lakini wengine wanaendelea kutafutwa, haijulikani idadi itafikia ngapi mpaka kufikia jioni ama kadri muda utakavyokuwa unaendelea na ripoti itakavyokuwa zinatolewa. Lakini kwa ripoti ya kwanza ambayo imetolewa ya awali ni kwamba watu 60 wamefariki dunia mpaka hivi sasa.